Mimi ni Freemason.
Yaani
Ni Freemason. Watu wengi wanasema Freemason wanaua, sijui Freemason wanatoa kafara wazazi nini. Hapana, Freemason ni chama kama vyama vingine.
ni binti mdogo na mrembo ambaye maisha yake yamewashangaza wengi. Ni baada ya kuwa na mafanikio, yaani kuwa tajiri akiwa na umri mdogo. Kuna vingi vinasadikika kuhusiana na yeye kuhusu kuwa kwenye chama cha Freemason na mengine mengi ambayo wengi wanayazungumza. Sisi tunayafuata yale ambayo tumeyasikia kwa ajili ya kuthibitisha. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye ukweli huu ambao unaenda kufahamu, lakini pia nikukumbushe kama hujasubscribe basi make sure umesubscribe. Madam Boss, mambo, maisha yanaendaje?
Yes. Poa. Maisha yanaenda fresh tu.
Hivi jamii inakuonaje kwa maisha unayoishi ukiwa na umri mdogo? Yaani unaishi kitajiri lakini umri wako ni mdogo sana.
Watu wengi hawaamini mimi hela nimepata wapi, lakini kwa hapa nilipofikia namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Unamshukuru kwa maana ipi? Mtu mwingine akisema umemshukuru kwamba umepata kanisani, ulijiokotea pesa, ama unamshukuru kwa maana ipi?
Hapana, sio kanisani. Mimi ni Freemason.
Yaani?
Ni Freemason. Watu wengi wanasema Freemason wanaua, sijui Freemason wanatoa kafara wazazi nini. Hapana, Freemason ni chama kama vyama vingine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Yaani umesema wewe ni Freemason.
Mimi ni Freemason.
Okay. Una umri mdogo sana. Kwenye chama uliingia ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na miaka 19.
Okay.
Yeah, nilikuwa napitia maisha magumu sana. Kwenye kutembea kuhangaika kuhangaika hivi na hivi, nilikuwa nasikiza maneno ya watu, oh, Freemason wanaua, wanatoa kafara, sijui nini. Mimi nikasema, hapana, ngoja nijaribu. Nikajaribu, hatutoi kafara ya binadamu. Yeah.
Okay. Mnatoa kafara ya nini?
Sisi huwa tunatoa kafara ya wanyama kama mbuzi, ng'ombe, na sio kila siku, kila baada ya mwisho wa mwaka.
Okay. Sawa. Nataka utupitishe mwanzo wa safari yako ya kuelekea kujiunga na chama. Ilikuwaje? Maisha yako yalikuwaje? Mazingira yako yalikuwaje mpaka ukafika kwa wakuu wakakutengeneza mpaka sasa hivi upo kwenye chama?
Kiukweli mimi, yani nilikuwa napitia maisha ya shida sana sana, tangia nasoma, nimemaliza shule, nimeuza mgahawa, nimeokota makopo, yani maisha ya kuzalika sana, mpaka nikafika kipindi nimekaa, nimejitafakari, nikasema haina budi. Wanasema utajiri upo Freemason kwenye 1 2 3, nimejiunga na enjoy maisha.
Okay.
Mungu anasaidia.
Sawa. Watu wengi wamekuwa wakitafuta Freemason wako wapi hawawaoni. Wewe uliwapataje?
Mtandaoni ni matapeli wengi sana, wanajifanya ni mafreemason. Ila mimi nilikutana na mwenyewe kabisa. Yaani ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi sana wanatapeliwa kuhusu masuala ya kujiunga na Freemason.
Okay. Sawa. Ndo hiyo unasema kwamba ni kama bahati. Freemason wamekuwa na maisha ya kifahari sana. Ni maisha ambayo kila mtu ambaye anaishi duniani anatamani kuwa tajiri, anatamani kujiunga kwenye chama cha Freemason. Lakini wengi wamekuwa wakikutana matapeli ya namna hiyo. Lakini pia wengi wakitaka kujiunga kwenye chama wanataka watoe tena pesa. Yaani chama kinatoa pesa, lakini pia mwingine akitaka kujiunga inabidi atoe pesa. Hii imekaaje?
Freemason huwa hatutoi pesa wakati wa kujiunga. Yaani mtu yoyote akikwambia ukitaka kujiunga Freemason nipe hela, ujue ni tapeli. Freemason hatudai hela. Hatudai hela yoyote ile. Yaani wewe jua, yani kama ulikuwa unataka kujiunga mtu akwambia nipe hela, huyo ni tapeli.
Okay. Sawa. Miaka 19 umesema umepitia haso, yani maisha magumu sana mpaka ukasema hapa sasa hivi nijitoe sadaka kwa ajili ya kuingia kwenye chama. Wakati unaingia kwenye chama, uliamini utaenda kupata nini hasa?
Utajiri, nilikuwa napanga niwe na maisha mazuri, nyumba, magari, familia yangu iwe na maisha mazuri. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa. Umeolewa sasa hivi?
Kiukweli hapana, bado sijaruhusiwa kwenye chama.
Hivi kumbe kuolewa pia mpaka chama kikuruhusu?
Ya, mpaka wenyewe wakubali.
Okay. Sawa. Una miaka sasa hivi mingapi?
Na miaka 26.
Okay. Sawa. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza vitu vingi sana kwamba kwa nini ulienda Freemason, kwani waganga haukuwaona?
Kanisani haukuona, huku kote haukuona. Kitu gani ambacho kilikusukuma ukasema Freemason labda mimi ndo atakayonipa njia sahihi ya kwenda kwenye utajiri kwenye maisha yangu?
Kiukweli, yani mimi nimezunguka sana nyumba za ibada, kwa waganga, wapi, lakini sikupata mafanikio yoyote yale. Nilikuwa na kesha mimi msikitini, kanisani, lakini nilivyojiunga, yani matokeo baada ya wiki moja tu. Kwa hivyo nilizunguka kote huko.
Okay. Sawa. Ni unaitwa bosi nani au madam bosi nani?
Mimi naitwa Madam Chioma, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Okay.
Yeah.
Unaonekana. Okay. Ni tajiri ambaye uko simple tu kwa sababu tumezoea kukutana watu wengi ambao wamefanikiwa, especially watoto wa kike wanakuwa wana maringo sana baada ya kufanikiwa. Kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kuwa na discipline hii hii licha kuwa umefanikiwa na wewe ni mtoto wa kike?
Jinsi maisha nilokuwa, jinsi nilivyokuwa hivyo, kwa yani hata walinzi wangu hivyo, yani wamenizoea sana, yani wanaona mtu wa kawaida.
Okay.
Ni mtu wa kawaida mimi.
Okay. Sawa. Umesema huwa mnatoa kafara. Kafara hizo mnatoa kwa nani? Yaani mnampa nani hizo kafara?
Kiongozi tunatoa na huwa tunatoa sadaka kila mwisho wa mwaka, iwe msikitini, kanisani, tunasaidia watoto yatima. Yani ni chama ambacho kinatoa misaada kiukweli.
Okay. Sawa. Hivi unaabudu wapi sasa kati ya chama na kanisani huku ambako pengine watu wanadai Mungu yupo?
Sisi tuna kanisa letu. Freemason 2 tuna kanisa letu.
Okay. Kanisani ya makanisa mengine ya kawaida muendi.
Hapana.
Okay.
Hatuendi. Ibada zetu zipo tofauti sana.
Huko kanisani mnaabudu ni, I mean hilo kanisa lenu la Freemason mnaabudu nini?
Tuna Mungu wetu. Kama watu wengine ambao waabudu kanisani wana Mungu wao, na sisi pia Freemason tuna Mungu wetu. Ndio huyo ambaye anatugia sisi pesa mpaka sasa hivi tunaheshimika.
Okay. Sio shetani kweli, Mungu kweli?
Ni shetani. Kwa wewe hapo utasema ni shetani, ila mimi namwabudu, yani ni Mungu wangu.
Okay. Kwa Mungu shetani na Mungu Baba mwenye utatu mtakatifu unamwamini Mungu shetani.
Hata huyo Mungu wetu sisi anamwabudu Mungu. Kwa hiyo sisi tunamwabudu huyu Mungu wetu sisi. Yeye ndo anayemwabudu Mungu.
Okay. Sawa. Watu wengi wanatamani kuwa kama wewe. Lakini pia chama kimeonekana kina magumu mengi sana watu wanakutana nayo baada ya kujiunga. Unamshauri nini yule ambaye anatamani kuingia kwenye chama leo na hajui aliyopo kwenye chama?
Wanasema kuna magumu. Hamna magumu yoyote, ni ujasiri tu. Kama umeamua kujitoa, hamna magumu yoyote yale. Nawakaribisha sana kujiunga kwenye chama chetu. Sisi ni watu wa kawaida sana. Yaani msiseme oh, huyu ni jini, shetani. Sawa, unaweza ukasema hivyo, lakini mimi ni mtu wa kawaida sana sana.
Okay. Kwa hiyo hamna kitu chochote kinachotisha.
Vitu vipo. Yaani kama umeamua kujitoa, jitoe. Vitu vinatisha hivyo na unazoea, unaona vitu ni vya kawaida sana. Ukifika muda wa ibada ujaenda kufanya ibada, lazima kuna mauzauza na kutokea. Kwa hiyo unakuwa unakumbuka muda wa ibada.
Watu wengi wanazungumza vitu vingi sana mtaani. Kuna wengine wanasema kuna joka linatema pesa. Kuna wengine wanasema misukule inaleta pesa. Wengine majini, wengine kuna majeneza watu wanalala nayo ndani, wengine vibuyu, wengine nini. Yaani kuna vitu vingi sana wanavizungumza. Chama cha Freemason kinawapa nyinyi hela kupitia wapi?
Unasemea nyoka, majeneza, hizo ni kama adhabu. Hela unaziita, sisi tunaita hela. Kama mimi hapa nikitaka hela fulani navua pete, hapa nina pete ila huwezi ukaiona kwa macho ya kawaida.
Okay.
Navua, naiweka sehemu, naiombea, naiabudu, then pesa nachukua. Nanunua kitu chochote, yani naweza kafanya kitu chochote. Na kuwa yani jinsi ya hela ninazoziomba ndio mwisho, yani ndio mwanzo wa kupunguza maisha yangu. Kama nikiomba bilioni 10 hapa sasa hivi, napunguza mwaka mmoja wa kuishi.
Okay. Manake ukiomba pesa nyingi unapunguza pia miaka yako ya kuishi.
Unapunguza.
Okay. Sawa sawa. Pete, I mean Freemason pia wana pete zao zile ambazo wanadai zile pete zina alama ya GRT. GRT ni nini ile?
Siwezi nikakupa maana yake mpaka uwe muumini kabisa wa chama chetu.
Okay.
Yeah.
Okay. Matajiri wengi wa Freemason wanapenda kuonyesha mafanikio ya magari, majumba, lakini hampendi kuonesha namna ambavyo pesa mnazipata. Kitu Kitu gani ambacho kinafanya mfiche siri ya njia ya kupata hizo pesa, badala yake mnaonesha tu vitu ambavyo mmevipata baada ya kupata pesa?
Mimi siwezi nikakuonyesha vitu jinsi ninavyoita pesa, jinsi nini, ila nitakuelekeza jinsi ya kuzipata pesa. Ukitaka pesa jiunge na Freemason.
Okay.
Ndio ninavyokuambia, lakini mengine yote utayapata jinsi ukiwa kwenye chama ushajiunga.
Okay. Hivi nyinyi mnarogeka pia?
Huwezi ukaniroga, na wewe ukiwa na nia mbaya moyoni mimi lazima nikujue, kwa sababu ni kiumbe cha kawaida lakini sio kiumbe cha kawaida.
Okay.
Nakujua, yani nakuona kwenye ubongo wako kila kitu.
Okay.
Yeah.
Ni mrembo, una pesa na maisha yako yanaenda vizuri, lakini umesema hujaruhusiwa na chama kuolewa au kuwa na mume. Raha yako ya pesa ni nini kwa sasa?
Mimi na enjoy kiukweli maisha yangu jinsi nilivyotoka na sasa hivi nilipo, na enjoy sana. Kwa hiyo kwa mwanaume sioni thamani yake kwangu.
Uone thamani ya nini?
Sioni thamani ya mwanaume. Atanipa nini mimi?
Nakupa penzi.
Hapana.
Mtazamaji, kile ambacho una feel weka kwenye comment section uweze kusema chochote ambacho unamuona. Ni mrembo, unaitwa Chioma.
Chioma.
Okay.
Madam Boss.
Okay.
Yes.
Sawa. Mpaka sasa hivi umekuwa una msaada gani kwa watu waliokuzunguka?
Nina msaada mkubwa sana sana sana. Nasaidia watoto yatima, masikini, wazee, wajane, yani kila lika nasaidia.
Okay.
Na huwa natoa hela kwenye mashirika wengine, sidhani kama hela zinafika kwa watu ambao nawakusudia, sidhani, lakini najitoa sana.
Okay. Huwaga napenda kuwasaidia watazamaji wangu kule kile ambacho wana feel. Kuna mtu ata comment pale chini, we kidada ni kirembo lakini kichawi. Unamwambia nini tajiri Chioma?
Mimi sio mchawi, mimi ni mtu wa kawaida tu.
Okay.
Ni mtu wa kawaida. Kama mtu tu, watu wa kawaida hao. Ila ndio hivyo tu, nakuwa na miujiza yangu.
Okay.
Yes.
Sawa. Pesa yako maana ufupi imekuwa ni kwa ajili ya kusaidia jamii. Unahisi jamii inahitaji kama ambavyo unaisaidia au wewe kwa sababu una mali unajipendekeza kwenye jamii?
Wakisema najipendekeza pia hawakosei, kwa sababu mimi ni moyo wangu umeamua utoe, na pesa nyingi afu sina pa kuziweka. Kwa hiyo pia Freemason ina support kuwa kuwasaidia watu ambao hawana. Na mtu ambaye anataka kujiunga pia, yani naweza nikamsaidia.
Okay. Sawa. Tumekuwa tukishuhudia watu wengi wakiingia kwenye chama baadaye wanajuta, wanataka kutoka, alafu nyie ambaye tuseme mmemkaribisha mnamkataa, yani hamtaki aondoke kwenye chama. Kitu gani ambacho huwa kinampelekea mpaka mtu akiingia hamtaki atoke?
Huwezi ukatoka kwa sababu unakuwa ushajua siri nyingi sana. Na hizo siri kwa kukuepusha ili yani usiweze kuzurika, ndio maana tunakwambia ubaki, yani hairuhusiwi kutoka kwa sababu ukiongea tu, yani ukienda kwa disia, oh 1 2 3. Yani adhabu yako inakuwa ni kifo tu.
Okay.
Na uwaga wanajuta kwa sababu anakuwa ameshapata hela nyingi sana. Kwa hiyo anaona ya nini niendelee na hiki chama? Si bora tu nijitoe, hizi hela nilizozipata zitanisaidia. Lakini hizi hela, yani chama ukiacha na hela pia zinaondoka. Yaani ukifariki mali zako pia zote zinaondoka. Kwa hiyo kwa kumsaidia maisha yake ndio maana tunamkataza stoki.
Okay. Hivi chama pia ukikosea sana kuna adhabu ya unakufa, yani unauawa?
Adhabu ya kujitoa kwenye chama ni adhabu yako ni kufa.
Okay. Nimeona hapo naishi na watu wengi sana. Ni akina nani hawa?
Hawa watu ni watu wengine, yani natokea tu kuwapenda. Sio ndugu zangu kabisa. Nimewafadhili tu.
Okay. Una wazazi wote wawili, familia yako iko tu vizuri, hamna changamoto?
Nina wazazi wote, wadogo zangu, familia yangu, yani nzima nawapenda sana.
Okay. Da, basi tunashukuru sana. Wengi walikuwa wanasema labda Freemason ya wanaume tu, lakini leo naona pia na binti mdogo pia upo huku kwenye chama cha matajiri.
Yes, Freemason sio wanaume tu. Wanaume hao mnaona mtandaoni ni matapeli. Freemason tupo jinsia zote. Tena wengi wao ni wanawake.
Okay. Chioma. Nitaokota basi hapa basi.
Usijali.
Basi tunashukuru, tusikuchoshe tajiri, naona kama muda umeenda hivi. Sisi tunaheshimu lakini pia tunathamini, tunashukuru kwa ukarimu wako ambao umetupokea hapa siku ya leo.
Nashukuru sana.
Okay.
Yes.
Asante. Usiku mwema, sijui muda mwema.
Na kwenu pia cameraman.
Chioma.
Tajiri.
Yes.
Tuokote basi sasa, maana najichekesha hapa niokote.
Usijali. Wewe unataka shilingi ngapi? Unataka mtaji, unataka mshahara?
Cha kupewa kina nyongeza.
Basi usijali. Nakupa.
Kameramani, nadhani ahadi uliyopata ndio hiyo. Kama hujasubscribe, make sure umesubscribe. Ni Chioma Tajiri. Amezungumza mengi na kupenda na kutakia wakati mwema.